Na gani mwanafamilia wa Mkubwa Media, kama ni mara yako ya kwanza hakikisha unabonyeza alama nyekundu iliyoandikwa subscribe. Ni kwamba Harmonize kwa namna moja ama nyingine ameweza kuleta update nyingine tena katika IG yake, Instagram yake, ambapo ameweza kuvujisha picha ya Hamisa Mobetto. Tunaona Hamisa Mobetto kwa namna moja ama nyingine ameweza kumuita Harmonize kama BFF wake, au sio? Lakini kwa Harmonize kwa namna moja ama nyingine tunaona ameweza kulifanya jambo hili kuwa so special sana, kwa sababu kwa namna moja ama nyingine inaonekana hawa watu wako karibu sana. Nikukumbushe tu kwamba Hamisa Mobetto ni mpenzi wa zamani wa Diamond Platnumz, ambapo tunaona walijaliwa kupata mtoto, ambapo tunaona huyo Diamond ndiyo baba yake kimuziki Harmonize, au sio? Kwa ambao hawafahamu. Sasa katika siku za hivi karibuni katika ile party yake ya pool party iliyofanyika nyumbani kwake pale Konde Gang, au sio? Konde Gang headquarter, tunaambiwa kwamba Hamisa Mobetto alikuwepo pale. Alipokuwepo pale tunaona mambo yalikuwa ni mengi, lakini pia kulikuwa kuna ugomvi pia uliweza kutokea. Sasa Mwijaku siku ya jana ameweza kuonyesha picha katika ukurasa wake wa Instagram na akasema zingatia mkono, au sio? Kwa namna moja ama nyingine inaonekana kabisa kwamba Mwijaku ameweza kuambia watu jamani, kweni makini, kwa sababu tunaona kwa upande wa Harmonize ameweza kuonyesha picha hii. Ni wallpaper, hii ni wallpaper ambayo inaonekana katika simu yake. Ni simu ambayo anaitumia Harmonize, lakini pia katika ile simu, katika wallpaper picha ya mbele tunaona ni picha ya Hamisa Mobetto, au sio? Sasa Mwijaku akasema kwamba zingatia mkono, kisha zingatia wallpaper ya Konde Boy, au sio bwana? Sasa hapa katika huu mkono, au sio bwana, tunaona kuna vitu vingine pia vinaendelea, labda pengine kuna tattoo, wambea wananiambia hivyo. Sasa katika huu mkono wa Harmonize tunaona ameshika glasi pamoja na simu. Katika simu yake hiyo tunaona kuna picha ya Hamisa Mobetto na tunaona maoni yalikuwa kama ifuatavyo, kwa sababu tunaona Hamisa Mobetto alikuwa na post ya Harmonize na kumwandika my BFF, au sio, best forever, best friend forever. Mmoja anasema kwamba umeshaokota zako maokoto unakuja kutuletea hapa Mwijaku. Umesema toka umerudishwa unaposti picha zake zote. Imeisha hiyo, mwanamke anaishi kinyumba na mwanaume, mume akifariki huwezi kulisi. Anyway, sawa, tuachane na huyu. Mmoja akisema sasa hivi watakuja wale wanaosema kama uko single usiangalie picha zangu. Haya bwana. Mwingine anasema kwamba hapo utaokota kweli mzee mwenzangu Mwijaku. Anasema anyway, anasema naomba udaku leo msije kwa sababu sina muda. Haya, mwingine anasema kwamba njaa mbaya, bora ulime tu, manake bora ulime tu kwa sababu kuna namna moja ama nyingine tunaona maokoto yamekuwa ni magumu sana, au sio? Kwa upande wa Mwijaku bwana, maokoto yamekuwa ni changamoto. Sasa huyu anamshauri Mwijaku kama vipi aende akalime, au sio? Sio mambo haya kufuatilia vitu vya watu na vitu kama hivyo. Haya. Lakini pia sio Mwijaku aliyepost, pia hata Harmonize pia. Mmoja anasema kweli hii ndio maana halisi zingatia maokoto, au sio? Kwamba kwa namna moja ama nyingine Mwijaku anazingatia sana maokoto, maanake analipwa, pengine ikimaanisha analipwa kwa kuweza kuposti vitu kama hivi. Mmoja anasema nasoma comment, huyu si Hamisa au kwa sababu nimeelewa, ngoja mimi nianze kukufa. Mwingine anasema kwamba njaa mbaya, imeisha hiyo, mambo ni mengi, muda ni mchache. Mmoja akaandika hapa maoni yake akiandika kwamba Harmonize naona anarudisha majeshi kwa akisema Hamisa naona anarudisha majeshi kwa Konde Boy. Haya, kwa hiyo ni kitu kama hicho, na tunaona watu wengi wamesema kwamba njaa za Mwijaku ndio maana zinamfanya aweze kufanya vitu kama hivyo. Lakini kwa upande wa watu wengine ambao waliweza kupost kitu kama hichi, na maoni yalikuwa ni tofauti kabisa, kwa sababu the way jinsi ambavyo wameweza kuiweka hii imekuja kuleta sintofahamu, au sio bwana? Na pia tunaona ujumbe ambao Harmonize ameweza kuweka, akasema kwa hiyo hata rafiki sitakiwi kuwa naye, akiwauliza mashabiki zake, au sio? Haya basi, waambie waimbe wao. Kama tatizo ni mziki, au sio? Kama tatizo ni mziki, she just my friend and that it. Long time friend, she even dating a guy. Mtafanya watu waogopane sasa. Maanake ni kwamba watu wamheshimu Hamisa kwa sababu hata yeye pia Isije kwa sababu, au sio, Hamisa penzi lake likavunjika na vitu kama hivyo. Haya, mmoja anasema Harmonize amesema Hamisa ni rafiki yake muda mrefu, maana amemweka wallpaper na ana mtu wake, mtafanya watu waogopane. Hayo ni maneno ya mdau mmoja katika mtandao wa kijamii akisema kabisa kwamba kwa sababu unajua kumweka wallpaper Hamisa Mobetto imeweza kuleta gumzo kubwa sana, kwa sababu wanavyofahamu wabongo kwamba mtu akifanya vile kutakuwa na mahusiano baina yao yanayoendelea, na hayo mahusiano inawezekana pengine Harmonize labda Hamisa labda wana date, au sio? Na katika kudate pale tunaona kuna viashiria kadha wa kadha, na katika viashiria hivyo ni mojawapo ni mtu anaweza kuchora tattoo au pia kuweka kwenye simu. Sasa yanaanzaga taratibu, yameanza kwenye simu, sasa hivi atafuata kwenye kuchora tattoo. Umesema kamweka wallpaper gani tena humu Insta? Huyu ngechana na Kiingereza angetoboa kimziki. Kwani yeye Amo alishaambiwa na watu wake asipogusa kile kitu kisichomhusu Lion atoboe kimziki? Akisema kwamba labda pengine kuwa na mahusiano na Hamisa Mobetto pengine inaweza kusababisha labda pengine mziki wa Diamond pengine kufeli, au sio? Haya, sidhani. Lakini mmoja akisema huyu naye atuache bana, hiyo kiki kwa Hamisa hatujampa kwanza, lakini aliweka doubt watu tupo busy na kina Mario na Bogaeli. Ah, basi inatosha, ukisikia kiki ni konde au sio? Ndo hii sasa. Mwingine anasema kwamba wenzake wako Ulaya wanasaka dola, yeye kila siku kutu lingishie madem, da ushamba mwingine bwana. Mwingine anasema kwamba da huyu mwamba amesema ila nyie najionaga mimi mpuzi, kumbe kuna namba moja na kuendelea aliyegundua Instagram. Anyway, mmoja kaandika kwamba shida sio friends, mbona unamweka wallpaper? Shida sio rafiki, lakini kwa nini unamweka wallpaper? Mwingine kaandika hapa akisema kwamba huyu naye nani kamuuliza? Akisema kwamba Harmonize nani amemuuliza. Mwingine kaandika ndo alichobakiza kuandika, amefashalia muziki umemshinda. Haya, mwingine sema kwamba huyu anatafuta sifa bwana, ana jipya akafie mbali. Harmonize ndo anataka Grammy na BET kwa kiki za madam kila siku. Hebu fanyeni muziki. Mbona Davido na Burna Boy wanatoboa muziki bila kiki? Vipi nyinyi wenzetu, au shamba unawasumbua au mapenzi mmejulia ukubwani? Akisema kabisa kwamba hata kwa wasanii ambao wanafanya vizuri Burna Boy na wengi zake pale nchini Nigeria kama Davido na Wizkid hawanaga kiki za madam, lakini wanatoboa kimuziki. Mmoja anasema kwamba anafanya hivyo ili Mondi aongee, alafu mwenzie hana hata habari na yeye. Haya, amesema Makonde penda penda wataelewa tu. Amesema na nyinyi mmesha zaidi, hiyo picha imeshafanyiwa zoom tayari. Anyway, una maoni gani? Dondosha maoni yako, lakini pia usisahau kusubscribe.